Wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa amesema kwa maneno machache lakini yenye uzito wote unaostahili. Hakika tumpigie tena makofi mengi sana sana. Nilivyosema zile platforms kwamba sasa zinabeba uzito unaostahili kwa sababu mmesikia uzito wa maneno yaliyosemwa na Mheshimiwa Rais mstaafu. Sasa naomba tuwe tayari tuanze kazi yetu, na kazi yetu itakuwa na maeneo matatu. Kwanza, tunazo t-shirts zenye ujumbe kuhusu mapambano dhidi ya ukimwi, na t-shirt hizo kila aliyeko humu ndani kwanza tunamuomba aondoke nayo kwa fedha zisizopungua 20,000, ambazo pia tunazilenga zilete fedha kwa ajili ya madhumuni haya. Na ya tatu, kuna watu wameshachangia tayari, tuta acknowledge michango yao, lakini sasa zile platforms zitafanya kazi yake kwamba kila mtu sasa awe tayari kuchangia. Kwa hiyo naomba kwa muda mfupi sana, hebu kila meza mtizamane usoni, mpe mkono jirani yako, mwambie baada ya hotuba ya Mheshimiwa Mkapa, mimi niko tayari kuchangia, wewe je? Sasa naomba kila meza imteue mmoja wenu ambaye ndiye atakayekuwa wakala wa kuona kwamba t-shirt hizo kila mtu amenunua kwa 20,000 na zaidi. Unaweza kununua kwa 100,000, kwa 200,000, lakini isiwe chini ya 20,000. Kwa hiyo kila meza itamteua mtu ambaye ataifanya hiyo kazi. Wakati zoezi likiendelea, sisi tutaanza na kazi ile ya pili ya kupiga auction. Sasa Teddy, na kuomba usikae mbali. Teddy Mapunda, mnamwona binti, hebu njoo hapa kwanza mbele kidogo akuone. Teddy, njoo hapa. Huyu ni binti ambaye amefanya kazi kubwa sana ya fundraise na mpaka leo ndiye ameorganize hii kitu. Katika wakina mama wachache ambao wamejitoa kwamba wamethibitisha kwamba wanaweza, sio tu wakiwezeshwa, wakiamua wanaweza. Teddy ni mmoja wapo. Tumpigie makofi mengi sana sana. Alafu nashangaa kwanza mtu mwenyewe ni mtu wa Songea, wewe ni Msukuma, kaolewa na watu wa kule, lakini nakushangaa sana, ni Msukuma gani ambaye anaweza kufanya kazi kubwa namna hii? Kwa hiyo tunaomba tukushukuru sana. Sasa tuanze kufanya kazi. Na wanaume, mnajua kazi yenu, mkisikia tu mwanamke anafanya kazi vizuri mnasema hivi, mwanamke yule bwana ni mwanaume kweli kweli. Sasa leo yuko hapa Teddy. Sasa Teddy, naomba ulete vile vitu vya kunadi tuweze kuanza. Lakini nasema hivi kwamba kila mtu kwenye platform yake aangalie. Najua wengine mmeshachangia, lakini ukiongeza kwa heshima ya, naomba uongeze kwa heshima ya Mheshimiwa mgeni rasmi baba yetu Mkapa, maana amesema maneno mazito. Hebu ongeza kile ambacho umeshachangia, ongeza juu yake kidogo. I understand some of us have already contributed, but if you consider the speech of the guest of honor, and I'm sure you will appreciate what he has said, please kindly add something on top of that. Sasa naomba nianze hii. Unaona marais wote wanne, baba wa taifa Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Rais Kikwete, na leo sasa yuko mwenyewe Mheshimiwa Magufuli, wote wako hapa. Ukipata picha hii ukacontribute kwa ajili ya hiyo, halafu hakika iweka hapo, hata Mungu atasema wewe, hakika hawa wote marais wamepiga kelele, wamefanya kazi kubwa, wametoa mchango mkubwa kwa taifa hili. Ukinunua picha hiyo, hakika utakuwa umechangia sana. Teddy, tayari? Na Naomba nianze na Mzee Alvaro, shikamoo. Sasa tunaomba tuanze na wewe hapa. Kabisa, hebu sogeni kidogo hapa. Pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Alvaro. Yeah.
Okay, maybe it'll go for a higher price if
500,000. 500,000. Pigeni makofi mengi, 500,000. 500,000 na kwenda. 500,000. 500,000. Lazima tumzidi huyu. 500,000. 500,000. Ngoja niangalie kwanza.
Mpeke Tenga. Tenga.
Jiji. Tena.
Nice school. Kufika ofisini kikanzu.
Alright. 600,000. Personal, sio GGM, ni mimi Tenga. Yes.
Tenga.
Tenga 600,000. Alvaro.
700,000.
700,000. Tenga.
750,000 Tenga, sio GGM.
Anajua ni Tenga. Alvaro, haiwezekani. Anatoa dola. 750,000. 750,000. Bwana? Mzee, shikamoo. 750,000. 750,000. Yes. 750,000. Yep. 750,000. Mzee. 800,000. 800,000 hapa. 800,000. Ngoja niende kule kwa huyu binti hapa. Mimi ninavyofahamu haki ya Mungu na shikamoo. 900,000. 900,000. 900,000. Alvaro. Mr. Rene. But your colleagues, please. Can you consult your colleagues? 900,000. Alvaro, convince your colleagues, please. Please. 1 million? 1 million?
Okay, 1 million.
1 million. Madam. Madam. It's impossible. Madam, 1 million. Madam. Madam. Mbele ya Mzee Mkapa, madam. 1,100,000. 1,100,000. Alvaro. Oh. Alvaro. Yeah. Kwa mara ya kwanza. Yes. Kwa mara ya pili. Oh, wonderful. Pardon? 1.5. 1.5. Hey, makofi mengi sana. Madam, surrender. Surrender. 1.5. Oh, yes. 1.7. Surrender. Sasa Naomba tufanye hivi. Kwanza kabisa naomba Lulu PPF, naomba uje tafadhali. Tumpigie makofi mengi sana sana. Sasa naomba ukabidhiwe na Mheshimiwa Rais mstaafu pale pale kwa niaba ya mkurugenzi mkuu. Anasema twende pale pale. Mzee Mkapa leo yuko tayari kabisa, anasema hapa. Hapa. Sasa naomba upeane mkono na Mheshimiwa Rais mstaafu. Makofi mengi, makofi mengi sana sana. Shukrani. Hawa ni PPF, asante sana. Namshukuru. Sasa naomba mheshimiwa usiondoke kwa sababu hii ni American type of auction. Naomba yule dada aliyesema 1.1 naomba uje hapa tafadhali. Aje apate picha yake. Lete lete Teddy. Huyu ni personal kabisa, dada Salama anachukua kwa 1.1 million. Picha. Ilete tafadhali. Na njoo kupeana mkono na mheshimiwa. Pita huko. Peana mkono na Mheshimiwa Rais mstaafu. Makofi mengi sana sana. Shukrani. And now the third one is Alvaro. Njoo bwana. Njoo. 1 million. Kabisa. Makofi mengi kwa Alvaro. Thank you very much. Hii tumemaliza sasa. Asante. Naomba tukakae. Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu. Sasa ya pili, leo ni mambo makubwa, kazi imeanza. Makofi mengi sana sana. Naomba tafadhali ilete picha nyingine. Picha hii ni familia ya Simba ikionyesha utajiri wa nchi yetu. Hebu naomba ipitishe wote waitizame, kila mahali waitizame, halafu utaeleza. Mheshimiwa Rais mstaafu, mgeni wetu rasmi, Simba wote mnajua akiunguruma anasikika kilomita 5. Simba ana uzito mpaka kufikia kilo 227. Simba ni katika ile jamii wanasema the lions are the world's largest, the second world largest cat. Lakini simba ana neno lake la kitaalamu wanaita Panthera leo. Sasa huyu simba wanyama wote wanamuogopa. Hakika leo yeye tunaomba ukimweka ofisini kwako, ukimweka nyumbani kwako, hakika ataendelea kuwa kielelezo cha nchi yetu. Basi naomba tuanze tumpige mnada. Na unajua mahoteli haya ya kitalii, mahoteli wanaleta watalii wengi, watu wa mahoteli mimi nawapenda, watu wa maofisi wanakuja watalii wengi sana. Tena kuna Serengeti Restaurant ambayo inatumia Serena. Kama unaweka picha kama hii, hakika ya mambo yatakuwa mazuri sana. Serena, ngoja ni kwanza namfahamu huyu mzee.
Mzee, heshima zako. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Oh, hallelujah. Kwa heshima ya mzee Mkapa pale na heshima ya tukio hili, naomba tafadhali hebu tununulie ile picha yetu ya huyu mnyama ambaye anaheshimika sana. 1 million, milioni moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja. Msimwachie mtu asiende akaondoka nayo. Milioni moja, milioni moja. Mzee anajifunza Kiswahili huyu. Milioni moja laki moja. Oho, yuko wapi? Milioni moja laki mbili na nusu. Oh my Lord, Your Excellency. You see, it's unbelievable, it's impossible. Somebody cannot beat you so easily, Your Excellency. 1.3, 1.3 million. Lakini Serena, Serena tafadhali bwana. 4 million. 1.4, 1.4, 1.4, brother. Brother, 1.4. This is a big match. 1.5. Oh, Your Excellency. 1.5, Your Excellency. And sitting near His Excellency the President. 1.5. 1.6. 1.6. Tell me, my friend. 1.7. 1.7, my friend. 1.7. 1.7. 1.7. 1.7. 1.7. Your Excellency. Your Excellency. 1.7. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili na nusu, kwa mara ya tatu, top. Serena 1.7. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba umkabidhi tafadhali. Sogea kidogo hapa tafadhali. Na mzee leo tunakusumbua, imebakia moja tu, tukimaliza hiyo hatutakusumbua tena. Na kweli unafanana na Simba bwana. Yeah. Shake hands with the president. Mpe mkono na Mheshimiwa Mkapa tafadhali. Yeah. Makofi mengi kabisa kabisa. Shukrani. Yeah, kabidhini kule. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnada wetu unaofuata ni American style, eh? Yeah. Sasa, Your Excellency, here we have the zebra. Zebras are known as Equus quagga. That's the technical name. And actually, they weigh between 350 kilograms to 450. They are available in Africa.
These are Africans, our fellow Africans. They can walk up to 1,800 miles searching for grass, if not food. Now, if you adapt the American style, let me walk slowly. Oh my God, bless this room and distinguish guests. Yes. Hallelujah. Oh, thank you. Mpigeni makofi mengi sana. Anaichukua kwa 1,600,000. Naomba aje akabidhiwe hapa tafadhali. Your Excellency. Makofi mengi sana sana. Thank you very much. Oh, may God bless you, Your Excellency. Asante sana. Lakini nakuomba bibie uje hapa haraka tafadhali, sababu njoo una ame offer, amesema hivi atengenezewe picha kama ile ya Simba na kwa bei ile ambayo alichukua. Naomba uje tafadhali. Njoni, njoni. Wata 1.5 million. Watachukua kwa 1.5 million. Kwa hiyo njoni mpe mkono Mheshimiwa Rais mstaafu. Simama upige picha naye vizuri hapo wewe. Ehe. Mungu awabariki sana. Asante. Tumebakiza Teddy, tumebakiza moja. Moja. Basi naomba hii tutakufuata pale. Tutakufuata pale kwenye nani. Naomba kakae tu Mheshimiwa Rais. Tutakufuata pale pale. Sasa Teddy kaleta ile nyingine. Utalii umetangazwa. Thank you. Hiki ni kinyago Teddy hapa kuna kigamba hiki. Kina nini hiki? The last supper or what? Ah, kina wanyama wengi na ukiweka nyumbani kwako. Hii ina the top 5 wale wanyama ambao wanaheshimika. You have the buffalo there. Buffaloes are known as Cervus kafa, Panthera leo. You have tembo, Loxodonta africana. Na huu ndio mnada wetu wa mwisho, alafu tutaingia kwenye pledges. Teddy anasema anachukua kwa 300,000, 300,000, 300,000, 300,000. Yaani Teddy aondoke naye free kabisa. 300,000, 300,000. Teddy, mmewaloga nini watu hao? 300,000. Bank M. I came to a bank. If you put this that corner, I'm sure something will be done. 300,000. How much? How much? 500? 500? Ticket? 450? 450. Can't you make 5? 450. 450. 500. 500. 500 kwa mara ya kwanza. Ah, naam, Madam. 600. Teddy, umeondoka hiyo. 600. Teddy. 650, madam. 700. Teddy.
720.
Pardon?
720.
No, 20 not allowable. 750, madam. 800,000, Teddy.
850.
850, madam. 900,000. 950, madam. 100, 100,000. 100, no, 1 million. 1 million. 1 million. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili na nusu. 1 million 50. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili. Kwa mara ya tatu to. Milioni 1. Simama dada. Kwanza samahani kidogo, jina lako nani? Catherine Haule. Penyewe pale haki ya Mungu sikuwezi kabisa. Mapunda na Haule. Mapunda down, Haule juu. Pia na mkono na Mheshimiwa Rais. Makofi mengi kabisa kabisa. Makofi mengi kabisa. Oh, hallelujah. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina orodha hapa ya wachangiaji na niombe wachangiaji kama mko tayari kuongeza, Mheshimiwa Mkapa atafurahi sana. Na ndivyo hasa amesema. Ameisemea serikali, ameiomba serikali itimize wajibu wake na anamuomba kila mmoja wetu aifanye kazi hiyo. Sasa ninaomba nianze kuwatambua wafuatao ambao wamechangia. Equity Bank milioni 2. Naomba msimame Equity Bank. Equity Bank. Equity Bank mpo? Hawajafika. Coca-Cola 1.5 million. Piga simu tafadhali. WCF. WCF naomba msimame pale mlipo. WCF 2 million. May I do something kwa heshima ya Mzee Mkapa? In addition, please. Madam. 2.5 million. Tuwapigie makofi mengi sana sana. Sasa madam, on behalf of the group naomba uende pale ukampe mkono Mheshimiwa Rais. TCRA. Angoja kwanza. Asante. Naomba tukae tu. Sasa hapo nitawataja kwa sababu kutakuwa na zoezi lingine ili tuwe ndege wote kwa jiwe moja. Naomba nitawa acknowledge baadaye uta shake hands now. Naomba nije kwa NBC 2 million. NBC simameni tuwapigie makofi. Thank you very much. Halafu tunakuja kwa Delfina 2.5 million. Delfina, thank you very much. Tunakuja Bank M 2 million. Unaongeza kidogo? Bank unaongeza kidogo? I don't want to deny you. No. Oh yes, boss.
Asante sana. Wamenijibu. AICC 2 million. Asante sana. Fuata. TRA 2 million. TRA. TRA wako wapi? Hawapo. Nataka niulize with VAT or not. Alafu kuna UN agencies 2.8 million. Alvaro, unaongeza chochote? Unaongeza chochote? 2.8 ifika around 3. Yeah. Around 3, you know. Yes. Yes. 3 million tafadhali, makofi mengi sana. Naomba muandike huko. Thank you very much. Now, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nije kwa TCRA 5 million. TCRA wako wapi? In addition, sir? Inatosha. 5 million. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuja tena kwa PPF. Wamenunua lakini wametuchangia 5 million. 5 million. Elio alikuja akaondoka akiwa na wakilishi wa Nalulu. 5 million. SSRA 5 million. SSRA wako wapi? Hebu ngoja kidogo. Alisema mnaongeza kidogo. Kweli? Kweli. Yeah. Thank you very much. I can't believe my eyes. Benjamin Mkapa Foundation, 4 million. Wako wapi? Yes. Dr. Senkoro mimi namheshimu. Unajua katika watu naoheshimu ni kinyozi, lakini wa pili ni Dr. Senkoro kwa mchango wake. Maana kinyozi ndiye anaweza kulazimisha weka kichwa pembeni kushoto. Anasema hivi, anaongeza 1 million ya kwake, lakini 1 million. Tumpigie makofi mengi sana sana. May God bless you. Alafu naendelea. Katavi, the regional commissioner is here. 5 million. Asante sana. Hivi umemtazama Mheshimiwa Mkapa huko? No, unataka kuongeza? Sio wengine. Leo itoshe. Asante sana. Very good. Sasa anayefuata ni NSSF. Wako wapi? NSSF hawajafika. Wao Mheshimiwa mgeni rasmi wanatuchangia 10 million, tuwapigie makofi mengi sana sana. Iringa, mkoa wa Iringa unatuchangia milioni 14. Mwakilishi wa mkoa wa Iringa yuko wapi? Mkoa wa Iringa? Mkoa wa Iringa? Kumbe walikuwa wanawasingizia zamani, wanasema tu watu wa Iringa wanajinyonga. Watu wanafanya vitu vikubwa namna hii. Wapigeni makofi mengi tafadhali. Mkoa wa Mbeya milioni 26. Kuna mwakilishi wa mkoa wa Mbeya? Hawapo. Mambo makubwa kabisa haya. Mheshimiwa Rais mstaafu na mgeni wetu rasmi, hakika huwezi ukaamini, lakini leo Waswahili wanasema hayawi hayawi, lakini amekuwa. GGM, huu ni mtambo mkubwa, wana moyo ambao Mwenyezi Mungu ndiye anajua ukubwa wake. Wao wametuchangia milioni 100.
Mgeni rasmi. Huyo mkabidhi mgeni rasmi. Wewe fanya hivi. Wewe njoo. Fanya hivi. Wewe nenda kwa mzee Mkapa. Pishana. Teddy njoo tena. Support. 100 million. So, lakini mpe mkono kwanza. Hivi na nitende baada ya mzee Mkapa kusema maneno yale mengi mazuri, je, una kanyongeza kokote? Shika mkono.
Nashukuru.
Nani board chair, sogea bwana.
Ni kweli baada ya maneno ya kutia uchungu sana ya Mheshimiwa Rais Mkapa, lakini pia maneno statistics ambazo pia zilitolewa na Mheshimiwa Waziri, nikawasiliana na mkurugenzi mtendaji wa mgodi na ameahidi kuongeza milioni 13.5.
Yeah. Naomba mpe mkono tena, milioni 13.5. Asante. So that makes 113 million 500,000. Asante sana. Tunamshukuru sana. Pigeni makofi mengi sana mgeni rasmi pamoja na GGM. Teddy, alafu naomba uje. Sasa naomba kama kwenye zile platform zile, naomba mnikusanyie wale ambao mmeandika, alafu nitazitangaza na mtapata fursa ya kupiga picha pamoja na mgeni rasmi. Zile pledge form. For those who fill the pledge form, I will appreciate very much. Wale ambao hamjachangia basi huu ndio wakati wake. Naomba ujaze ile pledge form, tutakusanya alafu tutaitangaza inavyotakiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitembee mpaka Serena. Kwa heshima kubwa ya Serena wamechangia in kind, ndio maana tuko hapa na mambo mengine yote, lakini hiyo in kind it is worth 15 million. Naomba mwakilishi wa Serena tafadhali nenda pale kumsalimia Mheshimiwa Mkapa. Ananifurahisha huyu mzee wa Serena. Wanasema urefu ni amri ya Mungu, ufupi ni amri ya Mungu, lakini unene wa yule mzee pale ni juhudi zake jikoni tu. Thank you very much. Chama cha Wahasibu, naomba msimame tafadhali. Chama cha Wahasibu, ACCA, chama cha Wahasibu. Na
2.5 milioni.
ACCA 2.5 million. Asante sana. Mungu awabariki sana. Naomba mnyoshe mkono tu, maana kabla hujaenda chakula mimi nisibaki na deni hapa. Tu yao. Ngoja nisogee. Teddy. Hebu angalia ni kweli. Hey.
Peni ya kijani.
Mheshimiwa Jenista Mhagama, kwa jinsi alivyoguswa, waziri wetu amechangia 1 million. Tumpigie makofi mengi sana. Now, take the advantage of sitting near His Excellency, mpe mkono tafadhali kwa heshima. Asante sana. Mmechelewa picha sio? Aha. Lazima mwe sharp.
Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam.
Sheikh Khad Musa Salum, Sheikh Mkuu na Kamishna wa TACAIDS anatuchangia 200,000. Tumpigie makofi. Naomba simame tafadhali tuone. Shukrani. Naomba mlete hizo nani? Naomba hizo platforms mzilete tafadhali. Leteni tuzisome hizo platforms. Oh, very good. Wonderful. Oh. Naomba zije, naomba zije. Naomba zije. Naomba zije form. Naomba nizisome hizi form. Dr. Nyanda Elias Nemli Mbeya, naomba usimame Dr. Nyanda, 500,000. Pigia makofi mengi sana. Temeke Municipal Council. Yuko wapi? Temeke. Njoo, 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 sogea. Unbelievable. Mheshimiwa Rais Mstaafu, mgeni wetu rasmi. Temeke Municipal Council in bracket John S. Bwana wanachangia 10 million. Sogea pale wape mkono tafadhali. RC Kigoma, Regional Commissioner Kigoma, naomba usimame. Mwakilishi 4 million. Makofi mengi sana. Peleka salamu zetu kwa Kigoma. Ansa Mzava 200,000, simama tupigie makofi tafadhali. Asante sana. Salama Musa, Salama yuko wapi? Salama Musa, pesa huyu mama amenunua nyingi sana. Hebu njoo wewe mama, umenunua nyingi sana. 500,000, yani mama na moyo. Dr. Matthew, Dr. Matthew, Dr. Matt Kamwa, World Health Office, Dar es Salaam, that's personal, 250. Let me ask you. 250,000, tumpigie makofi mengi sana sana. 250,000. When I was just cross-checking, I thought that was in dollars. Any more? Any more before we go for chakula? Ipo? Yeah. Lift Love Group. 500,000, naomba usimame tafadhali. Piga makofi mengi sana. Lift Love, msimameni, njoni hapa tuwaone. Kumbe na tena na wewe humu ndani. Nendeni mkamsalimie babu yenu pale. Maana naona hapa wanataka kulia.
Kwa hiyo wote mtashikana naye mkono ili tuweze kusave time. Lakini hawa asante sana. Haya, nashukuru sana. Oho, meza kuu inasema hatuwezi kukaa hivi hivi. Meza kuu imechachamaa. Mheshimiwa mbunge, si mbunge mstaafu, Member of Parliament Emeritus Godfrey Simbeye, 1 million. Tumpigie makofi mengi sana. Naomba kameramani ya kushirikiana na mgeni rasmi hapo. Alafu tunaye Professor Faustin Kamzora, Edward our PS, 500,000 wa Mwakola. Okay. Wagogo na methali. Mgunda limika na mnyamgunda yuko. Shamba haliwezi kulimika kama mwenye shamba hayupo. Management ya TACAIDS wao wanatuchangia 5 million, milioni 5. Dokta, naomba tafadhali wapiga picha wote wako hapa. Ngoja kidogo. Njoo mpige picha bwana, manake management yote hapa msimame nyuma ya Mheshimiwa Mkapa pale. Mmepewa privilege. Fanyeni haraka kidogo. Simameni nyuma pale wakati Maboko akipeana mkono. Acha hiyo, mwache kwanza aende kwanza. Acha hiyo. Ya. Wamefurahi hao TACAIDS sawa. Haki ya Mungu wamefurahi. Lakini milioni 5 si mchezo bwana. Kaganda nitaka kushangaa, wewe mfupi hapo nakaje nyuma. Sasa naomba tulie kwa ajili ya chakula. Kwa sababu shekhe yuko hapa, tafadhali tuombee chakula chetu. Vijana naomba mtulie kidogo tupate sala ya chakula. Sheikh, karibu tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Mola wetu mtukufu, tunakuomba na tunakutanguliza katika chakula hiki kiwe ni baraka kwetu. Jalia chakula hiki kiwe ni chakula ambacho kitatia nuru mioyo yetu na kunawirisha miili yetu, na hatimaye kiwe ni baraka katika maisha yetu ya kila siku, na iwe ni baraka endelevu ili tuweze kuendelea kutumikia taifa letu hili. Tunakula chakula hichi kwa baraka zako na kwa jina lako tukufu. Amen.
Asante, tupige makofi mengi sana shehe. Sala imegusa watu wote.
Wageni waalikwa, wenzetu wa Serena wamejipanga vizuri, lakini wana jambo moja dogo wanalimalizia ili tukienda kupata chakula. Mathayo 7 mstari wa 7, yale maneno ndipo yanapofika mahali pake. Mheshimiwa Jenista Mhagama, na kuomba sasa uweze kulifanya hilo jambo ili tukitoka hapo tukale tukiwa na furaha na bashasha tu. Mpigeni makofi mengi sana sana. Nitaka wapate nguvu kidogo kwa sababu kamda kalikuwa kamekwenda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais mstaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu, kama nilivyokuwa nimesema mwanzo kwamba taifa hili linaendelea kutambua mchango wako. Lakini katika maandalizi ya shughuli hii ya leo, Ofisi ya Waziri Mkuu imeamua pia kufanya jambo jingine la kihistoria kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania. Tutakwenda kwa mara ya kwanza kumtambua na kuomba mgeni rasmi aweze kukubali jukumu lingine kubwa katika taifa letu ambalo nitalisema hapo baadaye kidogo. Sasa ndugu zangu wageni waalikwa, tukiongozwa na mgeni rasmi, tumetambua mchango huu mkubwa wa Mheshimiwa Rais wetu mstaafu, na tumezungumza hapa ni kwa kiasi gani ameweza kulitumikia taifa letu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, akijieleza na kujipambanua kama ni kiongozi namba moja aliyeanzisha mapambano dhidi ya tatizo la ukimwi katika nchi yetu ya Tanzania toka mwaka 1999 pale alipotamka ukimwi ni janga la taifa kwenye nchi yetu. Lakini wakati nikihutubia nilielezea kwa kina ni kwa namna gani utamkaji ule wa tatizo la ukimwi kama ni janga la taifa katika nchi yetu ya Tanzania halikuishia hapo. Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kutambulika katika medani za kitaifa na kimataifa kama ni kiongozi shupavu, mfano wa kuigwa katika mapambano haya. Sasa sisi kama serikali na hasa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kuuenzi mchango huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameridhia kwa niaba ya serikali kumteua Rais mstaafu wa awamu ya tatu ndugu yetu Benjamin William Mkapa kuwa mlezi wa mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi katika nchi yetu ya Tanzania, na yeye atakuwa ni AIDS Trust Fund patron namba 1 katika nchi yetu ya Tanzania.
Makofi mengi.
Jambo hili tunakiri ni jukumu kubwa kwake, lakini tunaamini kabisa mfuko wetu na harakati za mapambano dhidi ya ukimwi katika nchi yetu ya Tanzania zitakuwa salama sana sana kama Mheshimiwa Rais wetu mstaafu ataridhia kupokea jukumu hili la kitaifa. Kwa hiyo, kwa heshima na taadhima, nitamwomba muda mfupi kutoka sasa aseme maneno machache ya kuridhia jambo hili, Na Watanzania ninaamini watafadilika sana kama ataridhia na kulibeba jukumu hili kwa niaba ya taifa letu kwa ujumla. Aidha, pamoja nasi na Watanzania wote, sisi tunaahidi kumuunga mkono na kumpa ushirikiano, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na yeye amedhihirisha kwamba anaendeleza juhudi za mapambano dhidi ya ukimwi katika taifa letu kama zilivyoasisiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu. Na hivyo basi serikali yetu kwa ujumla kupitia sekta zote tutahakikisha tunaendelea kudhibiti janga hili ndani ya taifa letu kwa umoja, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini kwenye eneo hili la mfuko wa kudhibiti ukimwi katika nchi yetu ya Tanzania sasa tunalikabidhi rasmi chini ya ulezi wa Mheshimiwa Rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu, ndugu yetu Benjamin William Mkapa. Baada ya kusema maneno haya, tamuomba basi azungumze, atufariji kama nilivyosema mwanzo kwa kupokea jukumu hili, na baadaye mimi nitampa hati maalum ya kihistoria ya kutukumbusha ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni mjemedari mkubwa katika vita dhidi ya ukimwi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Baba, kwa nafasi hii tutapata faraja sana tukisikia neno japo la dakika moja tu kutoka kwako la kutukubalia kubeba dhamana hii nzito katika taifa letu, na kuomba uzungumze nasi katika eneo hili dogo, na kwa heshima kubwa mimi nitachukua nafasi, ukitukubalia, nikupe hati ya kukushukuru na kumbukumbu ya kuwa mlezi wa kwanza wa mfuko huu katika taifa letu. Asante sana Mheshimiwa, naomba nikukaribishe. Hata hapo hapo ulipo unaweza tu ukazungumza, tutakuletea kipaza sauti hapo. Asante.
Na makofi mengi sana sana. Anasema kaeni tu.
Huu ni mzigo mzito sana mnaotaka kunitwika. Na nitafahamu uzito wake hapo nitakapotangaziwa mchango wa leo uko kiasi gani, maana hicho kitakuwa kielelezo cha seriousness yetu. Lakini kwa sababu na wenzangu vile vile wana nafasi hizo hizo katika nchi zao, Rais Chissano Msumbiji, Mzee Kaunda Zambia, Mogae Botswana na kadhalika, na mimi inanipasa niseme Mungu atanisaidia, nakubali. Asante.
Sasa anamkabidhi kwanza nyenzo, ataanza kumkabidhi ile hati ya sheria za mfuko huu, makofi mengi sana. Alafu atamkabidhi hati ya kuchaguliwa kwake. Halafu kwa kweli anapewa sasa tuzo ile maalum. Tumpigie makofi mengi sana sana. Na kukuthibitishia baba, mwishoni tukitangaza yatafanana na ule usemi uliousema. Asante sana, Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi mengi sana sana. Lakini Mama Jenista unajua kujenga hoja. Sasa Teddy, chakula kipo tayari kule. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sasa muombe baba mkapakue chakula. Nitaomba tuendelee kubaki kwenye viti. Wenzetu wa WCF Workers Compensation Fund walisema milioni 2.500,000, sasa wameongeza milioni 1.500,000, zinakuwa milioni 4. Tuwapigie makofi mengi sana.
Lakini nimepita tena kwenye meza, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikaenda PPF na nimepata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu ambaye bahati mbaya hayuko hapa, lakini mwakilishi wake meneja mahusiano yuko hapa Lulu, sababu na kumetokea dharura kidogo nyumbani, mambo ya kiafya kwa familia. Lakini baada ya kusikia kwamba mchango wetu umeenda vizuri, ila unahitajika kunona kidogo, basi ameridhia kuongeza 3,500,000 na hivyo kufanya mchango wao utakuwa milioni 10. Tuwapigie makofi mengi sana sana. Ngoja nijigange. Mr. Danford of WFP has added 500,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hujatangaza matokeo, tukuombe tu utuwie radhi uweze kutoa certificate of appreciation kwa wenzetu ambao wametuchangia kwa niaba ya wengi. Halafu baada ya hapo utatangaza sasa, baada ya kuwa amekamilisha mahesabu hapo, utatangaza kiasi ambacho tumepata, halafu tutapata heshima ya salamu za shukrani na tutapiga picha pamoja kwa wote waliochangia, halafu mheshimiwa, tutakuomba urejee nyumbani. Samahani sana, kwa muda mfupi tutakwenda very quick, sio nyingi. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Waziri umwalike tuje hapa chini tuweze kuifanya hiyo kazi, na naomba wale tutakao waita, ukichukua certificate unapanda hapa juu. Naomba mflank mgeni rasmi. Arusha International Conference Center, National Social Security Fund hawapo. Tanzania Communications Regulatory Authority, naomba tufanye haraka. TCRA, fanya haraka ni kuwaita tafadhali. Ajiandae Geita Gold Mine. Ukishapokea naomba usimame huku nyuma tafadhali. TCRA, pita pita huku tafadhali. Ukishachukua unapanda hapo juu. Asante. Bank M, Geita Gold Mine, thank you. Tena Geita Gold Mine, wewe unatakiwa ukae kwenye mstari huu moja kwa moja, simama hapo. Bank M, Peter. Live to Love, Live to Love, haraka sana jamani, tukiwaita mnaondoka haraka sana. National Bank of Commerce, alafu tunapanda huku juu. National Bank of Commerce, Workers Compensation Fund, Delfina Promotion, Workers, Nyewe mnaenda kwa mgeni rasmi tu. Delfina, Coca-Cola kwanza. Coca-Cola kwanza. Benjamin William Mkapa Foundation. Regional Commissioner Mbeya. Regional Commissioner Iringa. PPF Fund. Serena, SSRA, Montage Limited, SSRA, naomba tufanye haraka. Montage Limited, asante. ACAA, Kaveha Enterprises, Temeke Municipal Council, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, naomba ukichukua unapanda pale juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, Meja Jenerali huyo anakuja kwa ukakamavu kabisa. Na ukichukua hiyo certificate naomba usipande juu, usimame hapa hapa karibu na Simbei. RC Kigoma, mwakilishi UN Agencies, TACAIDS Management. TACAIDS Management. Sasa sijui Dr. Magogo utafanyaje hapo. TACAIDS wapatie tu. TACAIDS Management. Mzee, mbona unakimbia Profesa Kamzora, katibu mkuu huyo wetu, Mwakula wetu Kasinge, Katonda Kulinde, Dr. Simbeye, Dr. Matt Kamwa. Ah, it's gone. Good. Nani? Salma Musa. Ah, udada huyu ana moyo wa upendo kweli kweli. Azam Zaba. Asante. Naomba wote mpande pale juu. Sheikh Musa, Sheikh, tafadhali. Kamishna, Sheikh wa mkoa, kiti wa amani, kamishna, Mungu akupe nini? Wallahi lazim Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani? Mheshimiwa Jenista Mhagama. Montage Limited, pita tafadhali. Dr. Senkoro, Dr. Senkoro. Ile ilikuwa ni nani? Sasa Dr. Senkoro. Inatosha. Thank you. Now, naomba sasa, naomba wote tafadhali tukae. Oh, you guys want to be seen. Can you go around there? Yeah, sasa tunapata group photo ya pamoja ili tuweze sasa kuimaliza kazi hii. Wanasema if you smile, add value to your face. Thank you. Naomba turejee kwenye meza na nikuombe katibu mkuu utoe vote of thanks, na baada ya hapo tutamruhusu baba arejee nyumbani.
Katibu Mkuu, naomba usubiri kabla hujatoa vote of thanks. Kwanza tusikie tumepata kitu gani, na ni mwenyekiti wa bodi ndiye atakayetangaza kwa niaba ya mgeni rasmi. Naomba upande pale juu tafadhali. Naomba tusikilize kazi nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote, kabla sijatangaza matokeo ya kazi hii ambayo umeifanya kwa ufanisi kabisa, kwa niaba ya Bodi ya Udhamini wa Ukimwi Tanzania niseme nikushukuru sana kwa kukubali kuwa mlezi au patron wa mfuko wa Ukimwi Tanzania. Kwa kweli naomba nikushukuru sana kwa niaba ya bodi kwa kazi hii. Na sisi kama mfuko pamoja na Tume ya Ukimwi Tanzania tutakupa ushirikiano wa kutosha kabisa ili tuifanye kazi hii kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi uliyoifanya leo matokeo yake ni kama ifuatavyo. Pesa tulizokusanya leo, fedha taslimu, wale ambao wanaandika naomba muandike. Fedha taslimu ni shilingi milioni 182,440,505.06. Hizo ni fedha taslimu. Mnada wa vifaa ambavyo vilinadiwa hapa leo umetupa shilingi milioni 9,450,000, milioni 9,450,000. Ule mnada wa picha picha ambao ulikuwa unatembea hapa ndani. Ahadi ambazo hazijatolewa fedha taslimu ni shilingi milioni 100,790,000, laki saba tisini elfu. Shilingi milioni 100,790,000. Sasa jumla ya fedha ambazo zimechangwa leo kupitia michango, mnada na ahadi, jumla ni shilingi milioni 292,680,505.06. Jamani,
Makofi mengi, makofi mengi sana sana, tumshukuru Mungu.
kabisa. Kwa kweli tuna kwa niaba ya mfuko sisi tukutakie maisha mema. Kazi umetufanyia nzuri, tumepata hela za kutosha. Kwa kweli hatuna zaidi la kusema ila tu tukutakie kila la heri. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante sana mwenyekiti wa bodi. Katibu mkuu, naomba sasa umshukuru mgeni rasmi specifically. Karibu sana. Asante sana. Thank you.
Mheshimiwa baba yetu William Mkapa, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa wageni waalikwa wote, kwa niaba ya sote tulioshiriki kwenye dina ya leo, naomba nichukue nafasi hii kwa muda mfupi. Nafahamu kwamba sote kesho ni siku ya kazi na bila shaka sote tunatakiwa kurudi nyumbani. Nichukue kwa kweli nafasi hii kwa niaba yenu kumshukuru baba yetu kwa muda wake na kwa kweli kwa passion yake na kukubali kuwa patron. Niwashukuru sana wote walioshiriki katika maandalizi haya. Tumemwona dada yetu Teddy, lakini kipekee niwashukuru sana watu wote waliochangia. Naamini kabisa kwamba hii namba ya simu kila mtu ameiona. Na shauri kila mtu aipige picha aitume kwenye magrupu yote ambayo yeye ni mjumbe au ni mwanachama ya WhatsApp, kwa sababu kama kila mtu akichanga hata shilingi tano tano, elfu tano tano, nadhani nchi hii tunaweza tukapunguza utegemezi kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu. Na tukumbuke kwamba tunapowasaidia wenzetu ambao wamepata matatizo haya, ni kwamba nchi yoyote haiwezi kustahimili, haiwezi kustawi kama wananchi wake wanakuwa ni wagonjwa. Kwa hiyo tuichukulie kama jukumu la sote, tusiwaachie bodi peke yao, tusiwaachie TACAIDS peke yao. Tuone kabisa kwa kuja kwetu hapa, kwa muda wote tuliokuwa nao hapa wote, Angalau kama ukiwapata watu watatu wanne na wenyewe wakachangia, naamini kabisa tutafika mbali. Tunafahamu kabisa kwamba kuna michango inatoka nje, lakini hatuwezi kuitegemea milele kwa sababu lazima tujitegemee na sisi. Lakini nisichukue muda mrefu zaidi. Kwa kweli mimi nikushukuru sana baba yetu Rais Mkapa kwamba tunakuombea maisha mema, na wewe umetuonyesha mfano kwa kuwa na foundation yako ambayo tunafanya nayo kazi, ambayo imetapakaa na imewasaidia watu wote. Naamini kabisa kwamba kama ni patron, wewe bahati nzuri maisha haya unayaishi na umegusa maisha ya watu wengi. Tukuombe uendelee kututia moyo, uendelee kutuongoza, na baada ya hapo tukuombee na wewe afya njema na uendelee kuwasaidia Watanzania wenzetu, na sote turudi nyumbani tukiwa kwa kweli na furaha. Naamini kabisa kwamba hiyo milioni 8 ambayo imeshindikana kufikisha milioni 300, nafikiri kwa bwana MC kabla hata hatujatoka hapo hiyo milioni 8 inaweza ikapatikana, lakini kwa wale ambao wanawiwa kuhakikisha kwamba hiyo milioni 8 inapatikana, angalau kesho tukiandikwa magazetini tujue kwamba tumechanga milioni 300. Naomba kama kule kuna mtu mwingine anaweza akachangia changia kidogo, angalau tutoke hapa tukiwa na milioni 300. Mimi naongeza 200,000 katika ule mchango wangu. Naomba na ninyi wengine mtuunge mkono wakati tunatoka nje, angalau tuhakikishe kwamba hiyo milioni 8 inapatikana, tufunge milioni 300. Baada ya kusema haya, ni kwa kweli niwapongeze wote wote walioshiriki na kumwombea baba yetu apate nguvu za kuendelea kutuongoza. Asanteni sana na usiku mwema. Alamsiki.
Asante sana, tumpigie makofi mengi. Basi viongozi na watu wote wenye mapenzi mema, namba iko pale, kila mtu na awe balozi, hiyo milioni 8 iliyopelea iweze kuzibwa, pengo liweze kuzibika, ili kesho hakika tuseme kwamba tumepata milioni 300. Lakini ninaomba sasa sote tusimame tafadhali. Ni watu wachache duniani wanaoweza kuongoza hadhara kama hii tukapata hela nyingi, na hao watu Mungu amewekea mkono, na hao sio mwingine ni baba yetu Mkapa. Tumpigie makofi mengi sana sana. Baba, sasa tumefikia tamati, tunakuomba usafiri salama nyumbani na Mungu aendelee kukulinda. Asante sana. Makofi mengi tena baba anapoondoka. Asanteni sana wote, na washukuru sana wote wote, nawashukuru sana. Na hapa ndio tunafikia tamati ya shughuli yetu.